Kwa Biblia Kutoka Mwanzo na tumefika Kolosai. Ukiwa hapo unasema amen. Kolosai chapter number 1 verse 13 and 14. Kolosai chapter 1 verse 14. Msomaji wangu ukipata unaweza tusomea tu wanapoendelea kutafuta.
Wakolosai 1 kuanzia mstari wa 13 hadi 14. Nasema hivi: Naye aliyetuokoa katika nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, unaweza kuwa tu urudie andiko. Akwamba na yeye aliyofanya nini?
Naye aliyetuokoa katika nguvu za giza,
Yaani ule mtu aliyokuokoa wewe katika ile nguvu ya giza,
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa upendo lake.
Ya kwamba tatizo lake ama mpango ya huyu mtu yeye aliyokuja, huyu mwana wa Mungu, huyu Yesu ambaye alifanywa naitwa Mkristo, ya kwamba yeye alikuokoa kwa laana ya ufalme wa giza. Mpendwa, nimesema hapo nyuma na nitaendelea kusema ya kwamba kuna watu hapa giza ama nguvu za giza za nyumbani kwao imekuzuia kukaa na furaha. Kuna wengine hata uko kwa ndoa, lakini ile roho isiyooleka inainuka na kuambia ungekuwa umeshapanga bagi yako umeenda. Yaani kuna ile roho inazungumza. Kuna watu nimesema hapa unaendelea kujaribu kusoma, lakini ile roho ambayo haikuweza kusoma inapoinuka juu yako inakuulizanga, una kielele ya kupeleka mtoto shule, kwani ufahamu katiba ya kwenyu au ufahamu mpango ya kwenyu au mfahamu vile maelewano ya kwenyu? Kuna damu ya Yesu Kristo iliyotuokoa kwa laana ya ufalme wa giza, na hii damu haikumalizia hapo. Andiki nasema ya kwamba ana mpango ya kukuunganisha wewe na ufalme wa mbinguni, ana mpango ya kuunganisha wewe na baba yako ya mbinguni, ana mpango ya kuunganisha wewe na ufalme wako wa mbinguni. Upendo wa moto wa Mungu, wakati umeunganishwa na ufalme wa mbinguni, unaweza kutawala ufalme zote za giza. Wakati umeunganishwa na ufalme wa mbinguni, unaweza kutawala ufalme yote ya ufukara. Wakati umeunganishwa na ufalme wa mbinguni, unaweza kutawala ufalme wote wa magonjwa. Ninataka nikuambie, unao mamlaka na uweza ya kuambia Mungu na kufanya ikatendeke. Andiki nasema ya kwamba tazama, nimewapa nguvu, chochote mtakapofunga duniani imefungwa mpaka mbinguni, na chochote mtakapofungua mbinguni duniani imefunguliwa mpaka mbinguni. Ni kwa sababu gani? Uliunganishwa na ufalme wa mbinguni kupitia damu. Ni wewe umeamua kunyamaza na kulia, lakini muda wa mwezi wa 8 sio mwezi wa kulia, sio mwezi wa kuhuzunika, ni mwezi wa kusimama na kutangaza ushindi, ni mwezi wa kusimama na kutangaza uzima, ni mwezi wa kusimama na kutangaza hatutabaki hivi, tunasonga mbele, hatutabaki hivi, tunaendelea kutembea, hatutabaki tukilia, tunaendelea kupenya katika jina la Yesu. Ninakutangazia mtu wa Mungu, simama kwa uwezo ulio nayo, ukalete ukombozi katika nyumba lako, ukalete ukombozi katika familia yako, ukalete ukombozi katika jamii yako. Mungu akaambia Gideoni, Gideoni, sikia, wewe umeshakombolewa, simama kwa nguvu yako ukakomboe jamii yako. Niko hapa nikuambie, jamii yako inakungojea, familia yako inakungojea, ukoo yenu inakungojea. Simama kwa damu ya Yesu, tangaza upya, tangaza upya, tangaza upya, tangaza upya. Inakuambia leo hautaishi chini ya laana tena, unaishi chini ya baraka za Bwana. Ni kwa sababu gani? Umeoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Can somebody shout hallelujah? Can somebody shout hallelujah? Ninazungumza Ya damu inatangaza damu inayoweza kuosha mtu ambaye alichafuka, mtu ambaye aliwachwa, mtu ambaye alikataliwa. Hii damu inaweza kuosha na jamii ikakutamani tena, hata kama alikusahau. Ukioshwa na damu ya Yesu watakuona tena, hata kama fukara ilikukalia vibaya, wakaona kana kwamba hauwezi kualikwa mahali watu wanaendanga. Ninakwambia mpendwa, kwa damu ya Yesu Kristo kuna upya kwa mwezi wa mnane, kuna upya kwa mwezi mpya. Pokea hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.